Mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Upendo, upendo, upendo wa Yesu. Upendo, upendo, upendo wa Yesu. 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 Furaha, furaha, furaha ya Yesu. Furaha, furaha, furaha ya Yesu. Oh, furaha ya Yesu. Oh, furaha ya Yesu. Oh, furaha ya Yesu. Furaha ya Yesu. Amani, amani, amani ya Yesu. Amani, amani, amani ya Yesu. Oh, amani ya Yesu. Oh, amani ya Yesu. Amani ya Yesu. Oh, amani ya Yesu. Bwana apewe sifa. Katika familia moja ndio walikuwa wameanza maisha, wametoka katika ndoa, na kumbe tuangalie katika ndoa, ibada ya leo tuangalie katika masuala katika ndoa zetu kwanza. Nayo mwanamke unapoolewa katika boma, inafaa nao unachunguza kwamba huyu mwanamume mwenye amenioa, chunguza katika kizazi chake ni mwanamume mwenye tabia gani, mababu zake walikuwa na tabia gani. Najua kuna wanaume wengine akisema kitu hataki anyamaziwe. Pia kuna wengine wakiongea hataki mjibizane. Sasa siku moja huyu mwanamume ametoka kazini akiwa amechoka, alikuwa na nia alitarajia apate chakula ale, lakini kwa bahati mbaya hakupata chakula. Akajaribu kuuliza mkewe, iko wapi chakula ambayo umeniandalia nipate kula? Yule mke kwa kuwa kwa kazi za nyumba alizokuwa amefanya, kuosha nguo, kulima shamba, kuteka maji, usafi huko kwa nyumba, alikuwa amechoka, ila hakumjibu. Na huyu mwanaume ni wale wenye hawanyamaziwi. Mwanaume kwa hasira akaanza kutafuta fimbo ili amnyoroshe, lakini yule mwanamke naye alikuwa ni mwepesi. Mwanamke alikuwa ana mwili mwepesi, akafyatua mbio, ndio huyo. Naye mume kwa bahati nzuri akafikia fimbo mkwaju, naye akaanza kumkimbisha. Sasa wanakimbishana, wakateremka ndio wakafika mpaka kwa mto. Kufika kwa mto, maji yalikuwa mengi, lakini mwanamke ana mwili mwepesi, akapata nguvu, akaruka kwenda ng'ambo nyingine. Na sasa huyu mume wake ana mwili mzito, naye akataka kuruka, lakini yule mkeo akamwambia, pana babe, ngoja kwanza, geuka chini, kuna daraja, enda uvuke hiyo daraja ukuje hii pande nyingine. Mwanaume na yeye kwenda kuangalia upande wa chini, kweli akapata kuna daraja. Naye kwa hasira anataka afikie yule mkewe, akakimbia kwa ile daraja akavuka tena, wakaanza mbio, lakini hakumfikia. Na hiyo story ikuishia hapo. Wakafika kwa mlima. Mke mwili wake ni mwepesi, ana uwezo wa kukimbia haraka. Naye mwanaume sasa ako na mwili mzito, sasa ndio huyo ameanza kutokwa jasho, akafika akachoka.
Mkewe tena akamjia, alikuwa anampenda sana, akampanguza ile jasho, akamwambia hapana, turudi kwa nyumba nikutengenezee chakula kule. Historia hii inatufundisha nini? Tuangalie masuala katika ndoa zetu. Sifa za mwanamke asiye na maadili mema. Katika sifa hizi tuangazie masuala katika mavazi. Kuna wanawake wengine hata mavazi katika ndoa zetu hawajui kujivisha vizuri. Wengine huvunja hata mkataba, wengine huvunja sheria. Oh, niende pole pole, kuna wenye wanaandika. Sifa za mwanamke asiye na maadili mema: mavazi, wengine huvunja mkataba, wengine huvunja sheria. Na ukiangalia hao wanawake, kuna wale wenye hata ukimwambia sheria ni yule mwenye asemezeki, haambiliki lolote. Na mwanamke asiye na maadili mema, upande mwingine, hana uoga hata mbele za Mwenyezi Mungu na pia kwa mumewe, kwa jamii. Hebu tuangalie sifa za mwanamke mwenye maadili mema. Kitabu ni cha Proverbs 31 verse 10 na kuendelea. Proverbs, Mithali 31 kuanzia 10. Nani amepata? Mithali 31 kuanzia 10.
Proverbs 31 verse 10. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. 13. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. 15. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu. 18. Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam, huwanyoshea wahitaji mikono yake. Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mme wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanya biashara mishipi. Nguvu za hadhi ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao. Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. Huangalia sana njia ya watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumuita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wangu wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana Ndiye atakayesifiwa. Mpe mapato ya mikono yake, na matendo yake ya msifu malangoni.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Bwana pewe sifa. Nimesikia sifa za mwanamke mwenye maadili mema. Tuende tena katika kitabu cha Mithali 14:1.
Some Proverbs 14:1. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Yeye aendaye kwa unyofu wake humcha Bwana, bali aliye mkaidi katika njia yake, njia zake humdharau. Katika kinywa cha wapumbavu mnafiki.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Biblia inasema katika lugha ya Kimombo, the wise woman builds her house but with her own hands, and the foolish ones tears her down. Najua katika wazee wengine kunao wazee ambao unapata kuna mipango ambayo wanayo ya kimaisha, lakini hawajumuishi wake zao. Ni kwa nini? Najua wanawake ni wazuri sana, ila niseme ni kuna ka spirit fulani ka mdomo. Sasa ndio unapata hata mzee wakati ana mipango yake ya kimaisha, mara mingi hujumuisha marafiki zake. Na ni kwa nini ajumuishe hata mke wake? Kwa sababu mke wake anamfahamu kwamba ni mwenye mdomo zaidi. A good example, tuseme kama kwa boma mzee apate hata green card, na kwa sababu wanawake sana sana katika salon kuna kuanga na nini? Kamshene. Unajua sasa lazima asambaze kwa marafiki zake. Sasa ndio unapata mipango mingi, hata shamba, kununua shamba, mzee ajumuishi mke wake. Sasa anajumuisha rafiki zake. Na tuseme tu ni kwa bahati mbaya mzee aage. Najua sasa na huyo rafiki yake tuseme kama kuna tamaa, roho ya tamaa, hata kuja kuambia familia yake kwamba mzee vile ameenda alikuwa ameacha shamba mahali. Ndipo unapata katika ndoa nyingi mali nyingi zimepotelea huku nje. Katika kitabu hiki kinatufunza nini katika wanawake? Wanawake, jaribu kupunguza hiyo roho ya mdomo. Tuangalie katika sifa za mwanamume katika ndoa. Qualities of a good husband. Ya kwanza, lazima uwe humble. Humble and teachable. Sana sana katika ndoa. Tumeona historia hii, huyu mwanaume mwenye hakuwa anaambia asemezeki, hata ukimwambia kitu asikii. Proverbs 19 verse 20. Proverbs 19:20.
Proverbs 19 verse 20. Sikiliza mashauri, pokee mafundisho, upate kuwa na hekima siku zako za mwisho.
Rudia tena wasikie. Sikiliza maadili,
Sikiliza, sikiliza mashauri,
sikiliza mashauri kutoka kwa mkeo,
ukapokee mafundisho,
ukapokee mafundisho,
upate kuwa na hekima
Upate kuwa na hekima
siku zako za mwisho.
siku zako za mwisho. Tuende Timotheo ya kwanza 5 fungu lake la 8, nayo inasemaje? Timotheo wa kwanza 5 fungu la 8.
First. Timotheo wa kwanza 5:8. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tumeona qualities of a good husband. Hivyo ya kwanza tumepata, lazima ufanye nini? Ukuwe humble. Ukuwe humble to your family, ukuwe humble kwa mkewe na ukuwe teachable. Yaani uwe mwenye unasikiliza maadili kutoka kwa mkewe. Kwa sababu sisi sote kama binadamu huwa sio wakamilifu. Mke wako anapoona kosa mahali, anapokuambia unafaa urekebike. Sio kwamba hata kama babu yako ama baba yako alikuwa ni yule mwenye asemezeki, yaani simba katika nyumba, unafaa ujifunze kuambilika. Hebu tuangalie traits of a healthy husband, yaani vipengele kwa wanaume. Ya kwanza ni positive. Positive. Be positive to your family. Be positive to your wife. Sio kwamba kila kitu anachofanya yaani wewe unaona ni makosa. Mbona hujafagia hii nyumba vizuri? Mbona hujanichukulia maji bafu? Na amechoka. Ametoka shambani, amepeleka watoto shuleni tangu asubuhi. Unalalamika kila saa. Be positive to your wife, to your family. Ya pili, free. Be free with your family. Ya tatu, unafaa ukuwe open. Be open to your family, to your spouse. Ya tatu, respect. Ya nne, accepting communication. Si eti kwamba ndio Biblia imetuambia sisi wanaume sisi ndio vichwa katika familia zetu. Pia kunao ushauri mke anaweza kupa na upate huo ushauri umekusaidia, ama si wewe peke yako utakusaidia, ni nyinyi nyote utawasaidia na kuwajenga. Lakini sasa kwa sababu wewe ni simba katika familia, ukisema hili hutaki mtu mwingine akanushe ama aseme tungefanya hivi. Hapana. Accept communication. Ingine, respect, heshima. Huyo mwanamke wako muheshimu. Ndipo unapata kwamba wakati mke anakuambia unapoleta jambo mzungumzie, lakini kwa sababu wewe ni simba hutaki uambiwe. Sasa unajua mke anachoka na wewe anakuachilia, anakuambia sawa. Unapata hata ukienda kazini vikwazo vinakuja kazini. Ni kwa nini? Sisi kama wanaume tunafaa kuwaheshimu wake zetu. Ingine ni love, unafaa umpende. Ingine ni care, Katika kitabu cha Waefeso 5, Waefeso 5:25 mpaka 28.
Ephesians 5:25. Enyi waume, wapendeni wake zenu
Enyi waume wapendeni wake zenu
kama Kristo naye alivyolipenda kanisa,
kama Kristo naye alivyowapenda
akajitoa kwa ajili yake,
akajitoa kwa ajili yake,
ili makusudi alitakase
ili maksudi alitakase.
na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa utukufu, lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. 28. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe.
Vivyo hivyo imewapaswa waume wapende wake zao kama ilivyo
Kama miili yao wenyewe.
kama miili yao wenyewe.
Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
Apendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Bwana apewe sifa. Kitabu hiki kinatufunza nini? Sisi kama wanaume katika familia tuwe na vipengele muhimu, tuwapende jamii zetu, tusiwe kwamba sisi ndio simba mwenye aambiwi chochote, akisema amesema. Husbands, love your wife with an affectionate, sympathetic, selfless love that always seeks the best for them. Yaani tuwapende, tuwape upendo wenye huruma, upendo wenye bila ubinafsi. And do not be embittered or resentful towards them because of the responsibilities of marriage. Yaani tusiwe na hasira, tusiwe na hasira, tusiwe na kinyongo juu yao. Ndio wanawake haswa huwa wadhaifu katika matamshi yao, lakini tusiwe ni wale wenye wa kuweka chuki. Yaani akifanya makosa haya, wewe umeweka chuki, yaani makosa unayaweka pamoja, unayaunganisha, ndipo unapata siku inafika unamlipukia, mnaanza kukimbishana. Kunao wimbo unaoimba kwamba mwanaume si kipaza sauti cha kupigia nini kelele, na mke si kidude, si kidude unayempiga mateke. Hebu tuangalie Petero wa kwanza 3:7. Petero wa kwanza.
Tusome First Petro chapter 3 verse 7. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Bwana pewa sifa. Hebu tuangalie pia katika watoto. Nilikuwa nataka niguze pande zote, nisiegemee upande mmoja. Tuangalie nao watoto sana sana, kizazi cha kuanzia mwaka 2001 kuteremka chini sana sana, hao ndio wamekuwa tisho na hao wamekuwa kama simba.
Wamekuwa kama baba zao, wamekuwa kama simba. Na hilo jambo mchungaji mmoja hapa aliongelea hawa majenzi. Majenzi, na nyinyi nilipata verse yenu. Sasa siku hizi wameingia katika haya mambo ya serikali, wamejiachilia katika serikali. Inapatikana katika Yeremia 8, Yeremia 8:14, 15.
Yeremia 8:14. Mbona tunakaa kimya?
Mbona tunakaa kimya licha kwamba rais akatuletea elimu ya bure, ndio tumesoma, tumehitimu vyeti, tuko nje hatuna kazi. Mbona
Tunakaa kimya.
tunakaa kimya? Ehe.
Jikusanyeni
Jikusanyeni
tukaingie ndani ya mji wenye maboma,
tukaingie ndani ya mji mwenye maboma.
tukanyamaze humo, kwa maana Bwana Mungu wetu ametunyamazisha, naye ametupa maji yenye uchungu tunywe,
Ehe. Ametunyamazisha. Naye ametupa maji yenye uchungu tunywe. Maji haya, maji yenye yamewekwa kwa hizi magari cannons, haya maji yenye wanamwagiliwa. Ehe.
kwa sababu tumemwasi Bwana.
Kwa sababu tumemwasi Bwana.
Tulitazamia amani,
Tulitazamia amani
lakini hayakuja
lakini hayakuja.
mema yoyote.
Ehe.
Tulitazamia wakati wa kupona, na tazama tunafadhaika tu.
Naam. Naam. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kizazi hiki kimekuwa ni tisho sana hata kwa serikali. Hata wazazi wamejaribu kuongea, wamechoka. Na hata siku hizi hata Kiswahili chenye wanatumia huwa ni kigumu sana hata kwa kuelewa. Wanatumia Kiswahili kingine kigumu sana. Mzazi anapoongea jambo nasikia anakuambia slow speed mazee, slow speed, slow speed mazee. Sasa mpaka nashindwa kuelewa. Bwana atusaidie, asaidie vijana wapate kulielewa na kulishika neno la Bwana, na wazazi wanapowakanya huwa mpate kuwasikiliza, kwa sababu hata katika sheria za Bwana kunayo sheria Mungu alitoa iliyo na ahadi, wapendeni wazazi wenu na muwasikilize. Bwana apewe sifa. Tusimame.